Wakati wa masahaba alikuwepo bwana mmoja anaitwa Julaibib, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa fukara sana, maskini, alikuwa anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hana nyumba ya kulala, alikuwa analala msikitini. Tasawwar, la yajidu baitan yawi ilayhi, nyumba yake ni msikiti. Kiadhiniwa tu safu ya kwanza utampata yeye yupo Julaibib. Mtume akisema ya ila aljihad, yeye ndo nambari moja, yupo katika kundi la mujahidin. Yani ni mtu namba moja, dhikri, sala, jihad, safu alawwal. Yani ni mtu kufanya ibada kwenda mbele, lakini fakirun. Anasema wa fi wajhihi damamatun, yani damim, ni mtu ambaye kakosa fungu katika uzuri wa sura. Damim yani ni mtu ambaye kupata uzuri ndio, lakini hata ubaya wa sura unavutia. Si alimwambia Bwana Mtume saw salam mmoja anasema, ya Rasulullah, unanipiga bei mimi, lakini sura yangu ndo hii. Na baadhi ya watu wa sira wanasema alikuwa ndo huyo Julaibib. Anasema man yashtari minni hadha alabd, anamfanyia maskhara, nani atamnunua mtumwa huyu? Mtume saw salam kafika sokoni, kamkamata hivi, mwenyewe haoni. Mtume anasema nani atamnunua huyu? Akigeuka, nani ananipiga bei bila mimi mwenyewe kutaka? Anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona Mtume. Mtume anasema mtumwa mwenyewe sura yake hii ya Rasulullah, biashara yako itadoda. Anamwambia Mtume, tajiduni kasidan ya Rasulullah, tadoda biashara yako. Mtume alisema walakinnaka inda Allahi ghali, lakini wewe mbele ya Mungu ni ghali sana. Mbele ya watu wasiojua naona utadoda, lakini kwa Mungu hudodi, wewe ni ghali sana. Kwa sababu mtu wa sala, mtu wa dhikri, mtu wa jihadi, mtu wa mambo mema, unalala katika dhikri kwenda mbele, wewe unadoda wewe kwa Allah. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Ndo nyinyi hudodi abada. Julaibib huyu akakutana na Mtume siku moja, akamwambia Rasulullah. Mtume akamwambia yeye Julaibib, ala tatazawaj, kwa nini huoi kijana? Tafuta mke. Mtume anapendelea khair, oa. Na wewe kijana mwenzako muulize mwenzako ambaye mpaka leo hajaoa, kwa nini huoi? Julaibib anaambiwa na Mtume, tafuta mke, kwa sababu Mtume sio liyatakhidha ahadukum zawjatan tuinuhu fi amri dinihi wa dunya, ajitafutie mmoja wenu mke atakayemsaidia katika mambo yake ya dini na dunia. Wake zetu wana msaada mkubwa, wamsaidie katika mambo yako ya dini na dunia. Julaibib akamwambia Rasulullah, waman yuzawijuni, mimi mwenyewe ndo hali kama hii unayoniona, unafikiri nani atakubali kuniozesha mwanawe? Julaibib anasikitisha, anamwambia Mtume, nani atakubali kuniozesha? Mtume akasema ana afalu, sijali Julaibib, mimi nitakuozesha, usiwe na wasiwasi. Mara akatokezea bwana mmoja katika Ansari wa Madina. Ansari yule kaja kwa Mtume, Mtume akamwambia, wewe una binti yako juzi juzi mumewe alikufa, yani taiyamat mata zawjuha qariban. Na masahaba walivyokuwa wanampenda Mtume, walikuwa hata mtoto akishakuwa amebaligh amefika umri wa kuolewa hawamuozeshi, wamuulize Mtume, ya Rasulullah, una haja naye au armala yoyote Rasulullah, tukuozeshe? Wanataraia waenda Mtume labda anamtaka. Mtume kaambia, wewe si unaye mtoto wako mumewe kafa karibuni? Kaambia naam ya Rasulullah. Sasa zawijni, nimekuja kumposa mtoto wako binti yako. Yule bwana akasema neema karama, Ahlan bika ya Rasulullah. Mtume anataka binti yake. Mtume alipomwona amefurahi sana yule, akamwambia la uriduha li nafsi, sio mimi naitaka kuoa. Ah, nani ya Rasulullah? Julaibib. Anaitaka kuoa ni yule Julaibib, na ni mtu maarufu, ni mtu maarufu, mtu mwenye kudharaulika katika jamii, watu wanamuona kama mtu asiokuwa na kitu, hanacho, hatotoa, wanamjua. La uriduha li nafsi inma uriduha li Julaibib. Julaibib ndo namtaka. Ah, bwana kweli hapa kazi ipo sasa. Mimi nilikuwa nafikiri mtume ndo anamtaka, kumbe Julaibib. Sasa da'ni ya Rasulullah hatta ushawira ummaha, niache nende kwa mamake kwanza nikamshauri mamake. Na ndio baba zetu wengi wako hivyo mpaka leo. Bwana, tumekuja kuposa binti yako fulani namtaka. Fulani mwenyewe ni nani? Hebu nielekezeni vizuri. Unamjua lakini mtu kidole. Ah, ndio yule kumbe. Ah, basi ngojeni kwanza nimuulize, maana mtoto si wangu peke yangu. Wanasema mtoto si wangu peke yangu, lakini unamjua fulani fulani, yule meneja wa sehemu fulani, yule mkurugenzi, yule karibuni, mnataka lini harusi? Wala haulizi anaswali wala anafunga wala nini, pochi lake likiwa nene nene tu basi khalas. Bwana, sisi katika dini bwana, tumeambiwa akija mtu mmeridhika naye muozesheni, kwa hivyo sisi tumeridhika. Lakini akiwa hajaridhika naye ile kwamba naona ni mtu hana hanacho, ngoja mtoto si wangu peke yangu, mimi ni baba tu, lakini kuna wazazi wake wengine, si najua tena sisi Waswahili, ngoja ni mshauri. Anakwenda na yule baba alipokwenda kwa mamake akamwambia, inna Rasulallah yakhtubu ibnataka, jaa yakhtubu ibnataki, Mtume kaja kumposa binti yako mama, wewe unasemaje? Yule mama si Rasulullah, naama, mambo mazuri kabisa, karibuni nakuwa mkwe wangu tu. Ambaye akamwambia la yuriduha li nafsihi, si yeye anataka kuoa, kaja akamposea mtu nani? Julaibib. So inni, ile mwanamke inni, yani kwani nyinyi hamjawahi kwenda kuposa mkaambiwa vitu kama hivi? Huko huko. Kwani hajaenda pahala fulani akatafuta mke kama yeye huko? Yani yeye si kama yeye, lakini nakwambia wengine wabaya wa sura akiwa wanavutia. Mshairi anasema ulufu tiba'in fi ulufi hayakilin yuhayyiruni minha at-taba'ud wal-qurbu hadha damimun jadhbun bidamamatihi. Sasa ulufu tiba'in fi ulufi hayakilin yuhayyiruni minha at-taba'ud wal-qurbu hadha damimun jadhbun bidamamatihi. Kuna mtu mmoja yeye sura yake sio nzuri, lakini anapendeza kwa sura yake hiyo hiyo. Wa hadha jamilun laisa fi husnihi jadhbun, na huyu ni mzuri wa sura lakini anatisha pamoja na uzuri wake. Allah kaeka mambo hayo ni siri ndani. Kuna vitu vya siri, ndio maana watu wengine hii mwanamume yule sijui kaona nini kwa mwanamke yule, mwanamke anatisha lakini kamuoa na anampenda kweli. Wale wanawake wengine ambao wanajiona wazuri kuliko yeye, sijui uliona nini ndugu yetu wewe kwa yule mwanamke. Anajua mwenyewe alichokiona. Nyinyi wazuri, kwani hakuwaoneni? Sijui mwanamume yule ulimuona uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaeka hivyo vitu. Hadha damimun jadhbun bidamamati, anapendeza na ubaya wake. Wa hadha jamilun laisa fi husnihi jadhbun, lakini mwingine mzuri lakini wala havutii. Naam, mwingine Alkaba rangi yake inatisha, lakini watu wote wanaenda kuibusu. Na sanda inapendeza, kila mtu anaiogopa. Sasa wewe ukipata viwango vile vya kujua utukufu kwako, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Julaibib mama sai, Kama Julaibib tena Musa, jaa fulani wa fulani wa fulani falam nunkihu, fulani alikuja tulimnyima, fulani alikuja tulimnyima, fulani. Yani wanatajwa watu wenye heshima zao wanaonekana mbele ya Julaibib. Watu kweli walikuja hapa, hatukuwapa binti yetu, leo tumpe Julaibib. Kisa hiki ulama alhadithi wanasema katika Musnad al-Imam Ahmad utakipata hadithi ya Julaibib. Anasema mama yule na baba wanagombana, wanazungumza. Mwanamke yule anayekuja kuposwa binti akasema, ya abata ya umma atarudani Rasulallah, mnamrudisha mtume? Yani mtume kaja kuniposa, nyinyi mnayarudisha maneno yake. Utrukani li rasulillah idfaani ilayhi, niacheni nende kwa mtume yule alokuja kuniposea, na hakika mtume hanipeleki pahala pabaya. Hiyo ni sharafu kwangu. Hata awe mume alikuja kuniposa yuko vipi, maadamu kaja mtume kuniposa mimi kwa ajili yake na kwenda pahala pazuri. Itrukani, niachieni, msimrudishe mtume. Ana raditu bi, nimeridhika mimi kuolewa na Julaibib. Sasa Rasulullah, binti kishakubali, tumekubali kumwozesha Julaibib. Harusi ikafanyika, bwana Mtume saa sallam akawa ni mwenye kumwozesha. Kisha sikiliza, Mtume saa sallam anamwombea dua binti yule, amesacrifice, amesacrifice, asema Allahumma subba alaiha alkhaira sabba, dua ya Mtume, Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al hayataha au aishaha kaddan, ya Rab, jalia maisha yake yasiwe na uzito, ya Rab, zimimine kheri kwa binti huyu. Anasema fama hiya illa ayyamu, zikapita siku za kuhesabika, kukatangazwa watu wanatoka kwenda katika vita, katika ghazwa min ghazawati. Julaibib akatoka na yeye katika ghazawati, ndio hobi yake, yuko na mtume popote alipo Rasul, yeye yupo. Anasema faghaza waqatala waqutila, Julaibib akauawa katika hivyo. Wakati Mtume swalla salam anataka kuondoka, anawauliza Waislamu, hal tafqiduna ahadan, je, mnaona yeyote katika tulokuja naye hamumuoni? Yani yupo mtu ambaye hamumuoni? Anasema fulani wa fulani wa fulani wa fulani, wakasema fulani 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 fulani, hatumuoni. Tunauliza tena, je, mnamkosa yoyote mwingine? Unafikiria kweli fulani na fulani na fulani na fulani hatuwaoni, basi hakuna mwingine? Hakuna. Mtume anasema walakinnani afqidu Julaibiban, wale wamemsahau kabisa, yani hata haisabiki, yani kundini hayumo, kimtume kwake anahesabika. Jue vipimo vya dini kwa Mtume sasa ni vingine. Lakinnani afqidu Julaibiban, mimi simuoni Julaibib. Yuko hapo Julaibib? Mtafuteni Julaibib. Akatafutwa Julaibib, fawajaduhu baina sab'atin, wakampata Julaibib kadondoka shahidi, katikati yake au pembeni mwake kuna watu saba. Katalahum, amepigana nao mpaka akawaua. Mtume swalla salam akasimama mtaajiban, akatala sab'atan thumma kataluhu, kaua watu saba kisha wamemuua. Hadha minni wa ana minhu, huyu ni wangu na mimi ni wake, huyu nitokana na mimi, mimi nitokana na yeye. Akatala sab'atan thumma kataluhu hadha minni wa ana minhu. Sema Mtume mwenyewe mwenyewe kwa mikono yake sharifataini, bwana Mtume akambeba Julaibib, kambeba, kabebwa na Mtume. Sallu ala Muhammad. Yani anakubeba. Unaonaje wewe mtu amekubeba, sio mamako wala babako, mtu kakubeba. Shayubi shayubi, siku moja Hapa nilipokuwa mwalimu skuli hapa, kaja mtu kutoka labda Tabora, nimesahau kidogo, bara huko, kaja akanambia, bwana, mimi nimeweka nadhiri nikija nikuona nikubebe. Nikamwambia tekeleza nadhiri yako. Akanibeba. Sasa kubebwa na mtu ambaye wewe unamjua, mtu mzima, mtu ambaye ana cheo fulani, let's say labda president au waziri au watu ambao wewe unawaona ni watu katika dunia wanavyo, anakubeba, utasikia vipi? Sasa kabebwa Julaibib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafa ni maiti, kimaiti yake hamalahu rasulu baina dhira'aihi alkarimatayn, kambeba kisha hifiru li akhikum qabran, mchimbieni ndugu yenu kaburi. Kachimbwa kaburi, kachimbwa kaburi, yuko katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad. Mpaka baadhi ya masahaba wanasema nilitamani mimi ndo niwe maiti yule aliyobebwa na Mtume, nitamani niwe mimi. Kachimbwa kaburi, anasema hana mto isipokuwa viganja vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na migodoro lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akamweka katika kaburi, akamlaza, akamzika. Julaibib karudi kwa mke wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa taazi. Anasema rawi alhadithi, shurahu alhadithi, lahadhat chache tu walipomaliza eda mwanamke yule, msururu wa masahaba watukufu wote, kama vile watu wako kwenye ATM, kila mtu anataka kwenda kumuoa yule mwanamke kwa ile dua ya Mtume, Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al hayataha kaddan, Rabbi miminie kheri mwanamke. Alilolifanya kaufundisha Uislamu kwamba Uislamu hautizami madhhar, unaangalia jauhar, haangalii vitu vya nje nje, unaangalia ndani kuna nini. Hii sura nzuri huenda ikawa imebeba qalbun ama, lakini hii sura mbaya huenda ikawa imebeba vitu vingine ambavyo mtu mwingine yeyote hajawahi kuvibeba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mengi katika uwanja huu. Shekhe Nyundo katuachia darsa nzito, na mimi niona niogelee umomo, utamwadafu maji umeumoumo. Mwenyezi Mungu atujalie vijana wema, wake zetu wawe wazuri. Lakini kesho inshallah tutakuwa na Sheikh Shamimu hapa msikitini, na kuombeni kwa heshima zote na taadhima tuhudhurie darsa.